Baada ya saa 6, msikilizaji, awamu hii ambapo tunaingia katika kipindi cha mwongozo wa kadhi, ikiwa ni fursa kubwa sana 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 msikilizaji kujua kwamba tuko nayo kupitia 95.0 FM, idhaa iliyo tofauti hapa ambapo unaboreshwa katika kuweza kupata ilmu. Leo hii katika kipindi chetu msikilizaji, kama umekuwa ukitufuatilia, ni katika kuweza kuelewa jinsi mirathi inavyogawanywa msikilizaji, inagawanywa vipi kisheria, kwa sababu ni mojawapo ya zile changamoto ambazo zinajipata katika meza ya kadhi, wengi wakiwa kwamba japo labda pengine mtu amewacha labda masuala mawili matatu, mara kuna mtoto ambao ni wa nje hajulikani huyu atapata kiasi gani. Kando na hayo, labda pengine kuna mke ambaye aliolewa nje ya ndoa na kadhalika, pia naye anataka kipande chake. Je, hapo pana kuwaje? Lakini ni vizuri kwamba tuweze kuelewa kwanza kwamba hii mirathi inagawanywa vipi, alafu kutoka hapo basi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuuliza maswali na Sheikh wetu ambaye tuko naye hapa, Sheikh Ahmad Idris, kama ulivyotufuatilia katika mitandao ya kijamii, ambapo leo amekuja kuweza kutusaidia katika angle hiyo katika kipindi chetu msikilizaji, kipindi cha mwongozo wa kadhi. Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi fursa kubwa sana kuwa nawe leo.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Naam.
Karibu sana. Nadhani kwamba bila kupoteza wakati, kwa sababu tuko 17 baada ya saa 6, tujaribu kuweza kuainisha ainisha hii dakika kama 10 15, kwamba watu waelewe kwanza mipangilio hii ya mirathi inakaaje, inagawanywa vipi, alafu kutoka hapo tutakuwa tunaenda sawa mimi na wewe.
Naam. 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 Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Karibu.
Katika masala ya mirathi, kwanza jambo la kwanza, si jambo la fikra, si jambo la maoni, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ashapanga.
Ndio. Ndio.
Ni sisi tu kuitekeleza, kwa sababu mipangilio yote Mwenyezi Mungu ameyapanga. Ukisoma katika Suratu Nisa kuanzia aya 11 utaangalia inazungumzia mirath, kama Mwenyezi Mungu anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, Mwenyezi Mungu anawahusia katika haki ya watoto wenu kuwa mtoto wa kiume anapata fungu mara mbili ya watoto wa kike.
Ndio.
Fa in kunna nisaan, wakiwa ni wanawake wengi, yani madada wengi, fauqa thnataini falahunna thulutha ma tarak, wanawake wa madada wawili kwa kufika watatu, kufika wanne, mtu akifariki akiacha watoto wake wa kike, basi anapata theluthi mbili.
Ndio.
Watoto wa kike na dada wa kutoka upande wa baba na mama, au dada wa kutoka upande wa baba. Wa in kanat wahida, na mwanamke au binti akiwa peke yake, mathalan baba amefariki akaacha binti yake peke yake, binti mmoja tu peke yake, falaha nisfu, yeye anarithi nusu ya mali ya baba yake.
Ndio. Ehe.
Wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus, na wazazi wawili, mtu akifariki akiacha wazazi wake wawili, basi wazazi ikipatikana watoto, kama kuna watoto, wazazi wanarithi 1/6, yani 1/6. Yani wakisharithi za 1/6, yale yaliyobaki na kuwa ya watoto. Kama kuna watoto wa kiume, hakuna ndugu, hakuna shangazi, hakuna nani, hakuna familia wanaingilia ile mali, bali inabaki ya watoto.
Ndio.
Na fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu, kama hana watoto amewacha tu wazazi wake, basi fali ummihi thuluth, mama yake anachukua theluthi moja ya mali ya mtoto wake, kisha iliyobaki inakuwa ni ya baba.
Ndio.
Kama kwa mfano mtu hana watoto, hajaoa, hana mke, anarithi, mama anarithi theluthi na baba anachukua yaliyobaki. Fa in kana lahu ikhwa, na akiwa na ndugu, fali ummihi sudus, mama anapata sudus. Alafu baba anangoja ile wale ndugu wakichukua, baba anachukua yaliyobaki. Min baadi wasiyatin yusi biha
Ustadh, kidogo tu. Ndugu ya yule ya marehemu
ya marehemu.
Akiwa na ndugu wengi, mama anachukua, anarudi kutoka kwenye theluthi moja anachukua sudus.
Okay. Anachukua Sudus. Okay.
Sasa baada ya wasia. Na mume na mke wanarithiana.
Ndio.
Kwa mfano mke akifariki na mke hana mtoto, mume wake anarithi nusu ya mali. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Mke wako akifariki na hana mtoto, iwe mtoto wako ama mtoto wa mtu mwingine, basi madamu hana mtoto kutoka kwako ama alikuwa ameolewa na mwingine ana mtoto, basi mume anarithi nusu ya mali ya mke wake.
Ndio.
Na kama hana mtoto, ana mtoto, mume anarithi robo. Hii ni fungu ya mume na mke.
Ndio.
Mume na mke wanarithi, mume anarithi nusu kama mke wake hana mtoto yoyote, iwe ni mtoto wake au yule mume wake ama mume mwingine. Maadamu kuna mtoto, anatoka kutoka kwenye nusu anachukua robo.
Robo.
Na mke akiwa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, mtu akifariki akaacha wake wanne, katika mali yake hawa wake wanne ama mke mmoja ama wawili ama watatu wanarithi robo kama huyo mume hana mtoto.
Okay.
Na mume akiwa na mtoto, hawa wanawake wake zake wote wanarithi 1/8, thumun.
Ndio.
Hiyo ndo urithi ya mume na mke. Na kuna urithi ya ndugu wa upande wa mama. Kwa mfano mtu amekufa, hana mke, hana watoto, hana mama, hana baba, ana ndugu zake na dada zake wa upande wa mama. Hawa wanarithi, wanaitwa kalala. Kila mmoja anapata sudus akiwa mmoja. Wakiwa wengi wanashirikiana katika theluthi ya mali, athado ya mali. Na mtu akiwacha ndugu wa upande wa baba na mama, ndugu na dada, sasa hapo tunarudi katika ile ratio ya mwanamme anarithi mara mbili ya nani? Ya mwanamke.
Ya mwanamke na.
Na huwa kuna swali sana inaulizwa kuhusu mirathi. Kwa nini fungu ya mwanamme ni nyingi kuliko mwanamke?
Ndio.
Wengine wanasema Uislamu umedhulumu mwanamke. Lakini kuna hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapali katika mwanamme kurithi mara mbili ya nani?
Ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Ndio.
Kuna hikma. Kwanza tukiangalia kwa upande mwingine, unaweza pata mwanamke anarithi zaidi ya mwanamme. Kwa sababu mwanamke akiwa mke anarithi nani? Mume wake.
Mmewe, ndio.
Akiwa binti anarithi nani? Baba yake.
Baba yake.
Akiwa dada anarithi nani?
Ndugu yake.
Ndugu yake.
Ehe.
Akiwa mama anarithi nani?
Mtoto wake.
Mtoto wake.
Naam.
Yaani angalia mara ngapi? Karibu mara 6, mara 7. Mke ana nini?
Anarithi.
Mwanamke anarithi katika hizo upande. Sasa sheria ina hikma gani kuwa mwanamme kurithi mara mbili ya mwanamke? Kuwa ya kwanza, anna almar'ata makfiyatul mu'na wal haja, mwanamke ametoshelezwa yale mahitaji yake. Kwanza, fanafaqatuha wajibatun ala ibniha posho yake inakuwa wajibu kwa nani? Kwa mtoto wake. Kama mume wake amefariki, nani anasimamia mamake? Kama ana mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anafaa kusimamia nani? Mama, majukumu.
Kumsimamia mama yake.
Au abiha, au baba yake akiwa sawa sawa. Mwanamke anasimamiwa na baba yake kama baba yake yuko. Wa akhiha, na ndugu yake.
Ndugu yake
Wa aqaribiha, na jamaa zake. Hata mume wake ana nini?
anamsimamia.
Anamsimamia. Sasa nani anasimamia mwanamume? Mwanamume anabaki peke yake.
Ndio.
Kisha kuna hikma nyingine, almar'atu la tukallafu bil infaqi ala ahad, mwanamke kisheria hajalazimishwa au hajakalifishwa kusimamia yoyote katika kumtolea posho. Kisheria mwanamke hatoi posho, bikhilafi rajul, tofauti na mwanamume. Fainahu mukallafu bil infaq ala al-ahli wal aqriba, mwanamume Amekalifishwa kutolea mke wake na jamaa zake kama hawajiwezi.
Ehe. Ndio.
Wa ghairuhum mimman tajibu alayhi nafaqatu, wale ambao kwamba ni wajib watolewe nafaka. Unaona sasa mwanamume anabeba mzigo nzito.
Mm.
Kisha majukumu ya mwanamume ni nyingi na mahitaji yake ni nyingi. Fahajatu ila almali akbar min hajati almar'a, haja yake kwa mali inakuwa zaidi kuliko mwanamke kwa sababu haya majukumu.
Ndio.
Akiwa baba anafaa asimamie watoto wake.
Mm.
Arrajulu yadfa'u mahran, mwanamume anatoa mahari, mwanamke atoe mahari kisheria ya dini.
Ndio.
Nani anatoa mahari? Ni mume.
Mwanamume.
Kisha pia anakalifishwa binafaqati as-sukna, makazi. Leo hii kuna watu wanasema 50-50, wewe utatoa rent, mimi nitatoa chakula.
Mm.
Kisheria halisi mwanamume ndo anafaa kusimamia hiyo yote, chakula, rent, ni nani?
Okay. Mhm. Ni mwanamume.
Mwanamume. Rijalu qawwamuna ala nisa, yani wanamume ni wasimamizi wa wanawake.
Sasa. Mm.
Usimamizi, nafaqatu sakna, mahala pa kukaa, wa bil mat'am, na chakula, wal malbas, na nguo, lizauja wal aulad, kwa mke na nani na watoto.
Mhm. Mm. Na watoto sasa. Mm.
Ujuru taalim lil aulad, ile school fees ni ya nani? Ni ya baba, ni ya mume.
Mhm. Mhm.
Zile bills za dawa za hospitali ya mke na watoto, nani anatoa?
Mwanamume.
Mwanamume. Sasa unaona mwanamke mali yake ni yake.
Mhm.
Wanasema kwa Kiswahili, chako chako ni chetu na changu ni changu.
Chetu.
Ya mwanamke ni changu ni changu.
Mm.
Yani ile mali ya mwanamke ni yake.
Mhm.
Sawa sawa. Na ya mwanamume ni chetu.
Mhm.
Sasa hayo ndo hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mlango wa mirath, ili ile mwanamume kurithi zaidi ya nani?
Mirathi, naam.
Ya mwanamke. Kwa sababu mathalan wewe una dada yako, yeye akafanyaje?
Mhm. Mhm.
Mume wake akamtaliki, anarudi wapi?
Mhm. Nyumbani kwa ehe.
Anarudi nyumbani. Mathalan baba hayuko, wewe ndo kaka upo, nani anasimamia yule dada? Kisheria wewe ndo unafaa umsimamie, kwa sababu wewe ndio mwanamume.
Mm.
Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndo wasimamizi wa nani?
Ni sana.
Wanawake.
Wanawake.
Sasa yule kaka ana mke na watoto, ana majukumu, na wewe ukaja tena, yale majukumu yanazidi. Sasa Mwenyezi Mungu ana hikma, wewe mwanamume kurithi zaidi ya nani?
Mwanamume.
Ya mwanamke, kwa sababu majukumu yote yanarudi kwa nani?
Mm. Kwa mwanamume.
Kwa mwanamume. Alafu kisha katika sheria hizi fungu tumezitaja, ina masharti yake na sababu ya kurithi.
Mhm.
Katika nidhamu ya sheria katika kurithi kuna visababu. Kwanza tunasema kabla ya kurithi kuna vitu inatakana kufanyika.
Ndio.
Kwa mfano kuna mambo ambayo kwamba yanahusikana na mali ya marehemu. Mtu akifariki saizi, kuna vitu yamehusikana na mali yake.
Mm.
Jambo la kwanza, huquq, haki ya kumwandaa yule maiti, kumnunulia kafani, kaburi, wenye kumwogesha, gari itambeba, inatakana itoke katika mali ya marehemu.
Ndio.
Sio kama tunavyofanya sisi familia, tunaitana, tunafungua group za WhatsApp, tuchange, leo tuna mazishi, inatakana tufanye hivi, tufanye kina dua, sijui gari, wenye kuosha, gari ya kubeba, kaburi inunuliwe, zile mbao zinunuliwe.
Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Lakini kisheria, kwanza yule aliyekufa akifa anatakana maandalizi yake ya mazishi ifanyaje? Itoke katika mali yake.
Itoke katika mali yake. Okay.
Sawa sawa.
Mhm.
Ile kafani inunuliwe kutoka kwa mali yake. Gari kama ya kubeba jeneza, yani kuogeshwa, yani yale majukumu yote, ile shughuli ya mazishi yake itoke katika mali yake.
Mm.
Kabla kugawanya ile mali ya mirathi, itoke katika mali yake kabla ya kugawanywa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kisha ya pili, deni lazima ilipwe deni zake kabla watu kugawa mali, wahakikishe deni ya marehemu imelipwa, kwa sababu ni haki ya nani?
Mhm. Okay. Imelipwa.
Ya wanadamu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauliza wakati wa salatul jeneza, je, ndugu yenu ana deni?
Mhm.
Kuna sahaba Mtume alikataa kumswalia janaza.
Ndio.
Aliuliza, je, huyu ndugu yenu ana deni? Basi akamwambia mswalieni. Ndo sahaba mmoja Qatada alijitokeza akasema, mimi nachukua dhamana ya kulipa deni yake.
Mhm.
Sasa akachukua dhamana ya kulipa deni yake, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanini? Akamswalia janaza. Hata Mtume alikuwa anakataa kuswalia janaza ya yule mtu ambaye anadaiwa.
Mhm.
Sasa ni jambo ambalo kwamba ni muhimu kabla ya kugawanya mirathi ni iangaliwe deni. Mtume anasema nafsul mu'min muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu.
Na mtu akikataa ustadh kusema, kwa sababu hivi sasa unaogopa kwamba watu wako mazishini na huzuni, wakauliza nani ana deni, ukainua mkono, kila mtu akakuangalia. Sasa mtu akaogopa kusimama na kusema kwamba mimi namdai maiti, ama ni vizuri iseme kwa siri?
Ni vizuri iseme kwa siri ili usimwadhirishe maiti, lakini pia usiogope.
Okay. Mhm.
Ukiogopa, kwa sababu yule maiti kwanza, hata mtu akifa jihad shahidi atanyimwa kuingia peponi kwa sababu ya deni.
Ndio. Mhm.
Ya pili, swala ya jeneza, ile dua tunamfanyia inakuwa muallaqatun baina samai wal ardh, inakuwa imetundikwa baina ya mbingu na ardhi mpaka deni yake ilipwe.
Mhm. Ndio. Mhm. Ilipwe.
Swala la tatu, utakuwa unamwadhibu yule maiti.
Mhm.
Sasa ni mzuri wewe kusema deni. Na pia katika jambo ambalo kwamba linafaa tulifanye, watu wanachukulia rahisi ile kuandika deni.
Mhm.
Uwe na kitabu unaandika, mimi nimechukua kwa Abubakar 10,000, leo ni tarehe 28 mwezi wa 7 2026, na niliahidi nitalipa mwezi wa 10 tarehe fulani.
Kitabu unaandika. Mhm. Mhm.
Unafaa uandike na mashahidi wake wawe, ili ndio mtu akija mathalan nikifariki, Abubakar anakuja anasema ushahidi ndio huu.
Mhm.
Lakini leo hii watu wanachukua mambo rahisi, na bali wengine wanachukua nafasi ya kufanya utapeli.
Mhm.
Anachukua deni ya watu harudishi.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa ni ngumu. Sasa inakuwa saa zingine pia inakuwa ni aibu kwa mayit. Mtu anaogopa kusema pale, lakini akienda kando kwenye mtaa anatangaza, anasema ule hata ule fulani amekufa na amekufa na deni yangu.
Inamu. Ndio.
Sasa anakuwa anamwadhirisha maiti na anamdhalilisha badala kuuliza haki yake. Lakini hata kuuliza mbele ya watu sio mbaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza mbele ya watu kabla salatul janaza.
Janaza. Mhm.
Aliuliza, je, huyu ndugu yenu ana deni?
Mhm.
Wakasema ndio, anadaiwa. Mtume akasema basi sallu ala sahibikum, mswalieni nani? Ndugu yenu. Sasa watu leo hii wamechukua masala ya deni ni rahisi, wengine ni matapeli, wanachukua anakataa kulipa. Na amri ya Mwenyezi Mungu inakuja saa yoyote. Wewe ukifariki, nani atajua mimi na deni yako? Na ushahidi hakuna.
Hakuna. Na kama familia watajipata katika position hawana pesa ya kumlipa ule mtu, inakuwaje katika swala kama hili?
Kama familia hawajiwezi, kuna kitu inaitwa Baitul Mal Muslimin.
Mhm. Ndio.
Ile zamani ilikuwa ni kama treasury ya daula ya Kiislamu, inaitwa Baitul Mal Muslimin.
Mm. Ndio.
Yule ambaye hajiwezi kulipa deni, ilikuwa ni jukumu ya Baitul Mal Muslimin kulipa ile deni.
Deni.
Siku hizi labda kuna miasasa ambazo kwamba zinasaidia watu.
Mhm. Mhm.
Mathalan labda pale kwenye sehemu mnaishi, labda mna miasasa, mmejenga maasasa ambayo kwamba inasaidia wale wajiwezi.
Mhm.
Ama mtu katika familia ajitokeze, mtoto wake kama anajiweza alipe ile deni.
Ile deni.
Lakini kama hana uwezo, Waislamu ni jukumu lao kulipa ile deni, kwa sababu atakuwa anaadhibika kaburini kwa sababu ya nini?
Mm. Mhm. Ile deni. Lakini pia mwenye kudaiwa anaweza itoa kwenye moyo wake akasema nimemsamehe.
Ya deni. Mwenye kudaiwa tunasema deni msamehe mwenzako kama ako hai, ni mzuri.
Okay. Mhm.
Unajua kuna ile kusameheana kama amekufa haina maana, because kuna wengine anasamehe lakini ndani ya roho ndani ya moyo anaumia.
Ndio. Okay. Anaumia. Mhm.
Sasa ni muhimu kama ukimwona huyu ndugu yako ameshindwa, amelemewa kulipa deni, wewe msamehe kabla akiwa hai.
Mhm. Akiwa hai. Okay.
Naam.
Sasa hii ni haki ambayo kwamba kabla ya kugawanywa mali lazima ipatikane, kulipwa nini?
Deni.
Na deni kuna aina mbili.
Mhm.
Kuna deni ya wanadamu na kuna deni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Wataala, naam.
Mathalan, mtu amefariki, ana uwezo, ana deni ya zaka.
Mhm.
Kabla ya kugawanya mali inafaa kupigwa hesabu. Kama ni mtu ambaye kwamba ana uwezo na kuwa anatoa zaka, zaka inafaa kunini?
Kulipa.
Kulipwa. Kafarat zile, labda amefanya jambo ambalo kwamba sheria inatakana afute, sawa sawa, inafaa atoe katika na nadhiri, labda ameweka nadhiri, nikifanyikiwa kitu fulani nitafanya kitu fulani, alafu akafariki, inatakana itolewe.
Mhm. Mhm. Nitafanya kitu fulani.
Kwa mfano labda alikuwa mgonjwa akasema inshallah nikipona mimi nitatoa 20,000 ya sadaka, alafu akafariki.
Mm. Mhm. Mhm.
Alikuwa ameweka nadhiri kuwa anatakana kutekeleza jambo fulani.
Ndio.
Kisha jambo la tatu ambalo kwamba kisheria kabla kugawanya mali ni wasia.
Mm.
Wewe ukitoa wasia, kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amepatia imani. Yeye anasema nikifariki hii nyumba ikuwe wakfu ya mayatima, ikuwe wakfu ya msikiti, ikuwe wakfu ya familia, wale ambao kwamba jamaa zangu wa karibu ambao kwamba wajiwezi, hii wakfu iwe yao, wawe wanajisaidia pale.
Mhm. Mhm.
Ama kuna mtu ambaye ni rafiki yake anamwambia basi hii ni wakfu. Sasa akitoa wasia kama hiyo inatakana kutekelezwa.
Ndio.
Lakini wasia haifai kupita kiwango ya theluthi moja, 1/3 katika mali yake.
Okay. Okay.
Hafai kutoa anasema nusu ya mali yangu ni wasia, nimeachia msikiti, nimeachia madrasa, nimeachia shule, nimeachia mayatima, nimeachia wasiojiweza.
Mm.
Hapana, inatakana iwe nini?
Iwe one third peke yake, isipite.
1/3. Ikiwa zaidi ya 1/3 sheria ikubali.
Na hapa ndo ustadhi nilikuwa nakuja, kwa sababu wasia inahitajika kweli na kuna tayari tushapatiwa mfumo jinsi ya kugawanya mali yenyewe.
Kwa sababu katika zama ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sahaba Saad ibn Abi Waqas, alikuwa na mali nyingi.
Ndio. Allahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Ndio.
Yeye katika wasia yake alitoa, alisema mali yake yote anatoa kwa ajili ya nani?
Ya Allah.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm.
Amewacha, alikuwa na mtoto wa kike. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, athuluthu wathuluthu kathir, toa theluthi na theluthi ni nini? Ni nyingi. Anasema bora innaka antadhara warathataka aghniya khairun min antadharahum alatan yatakaffafu nnas.
Mhm.
Wanasema ni bora wewe kuacha warithi wako matajiri kuliko kuwawacha maskini wanaombaomba watu.
Ndio. Mm.
Maanake usiwache familia yako maskini.
Maskini.
Maana yake kuna mtu mwingine kwa sababu labda amekosana kifamilia na watoto wamsikizi na watoto wafanyi nini, yeye anasema basi kwa sababu watoto wanisikizi, watoto wanifuate amri yangu, basi mali yangu yote naandika wakfu.
Mm. Ndio.
Kisheria hiyo wakfu inafutwa, hiyo wasia inafutwa, kwa sababu mtoto lazima amrithi baba yake, baba arithi mtoto wake, mke.
Ehe.
Kuna watu ambao kwamba kisheria hawakosi kurithi kivyo vyote vile.
Kwa hivyo hata mtoto akiwa mvuta bangi sijui nini, ni haki yake.
Atarithi, ni haki yake, ni haki yake.
Okay.
Ile kuvuta bangi kwake ni ulevi, ni jambo lingine, na haki yake ni jambo lingine.
Ehe. Na haki yake ni tofauti.
Sawa sawa.
Mhm.
Si ati baba anasema nikifa fulani asiguse hata shindano langu.
Mm.
Wasia kama huo kisheria inafutwa akifariki, kwa sababu yule mtoto ana nini?
Mhm. Ana haki.
Ana haki. Kuna wale ambao kwamba kisheria hawafai kurithi, ni kina nani?
Mm. Yo, watoto mfano wa nje ya ndoa.
Watoto wa nje ya ndoa, na mtu kwa mfano amemuua anayefaa kumrithi, mtu akiua baba yake.
Mm. Oh.
Ndio katika kisa ambayo imewekwa katika Quran, Suratul Baqara.
Mhm. Ndio.
Sababu ya Suratul Baqara ni nini? Kuna mtu alikuwa na ndugu ya baba yake.
Mhm.
Kulikuwa na ndugu wawili, ni mandugu.
Mhm. Mhm.
Huyu mmoja hana mtoto, mwingine ana mtoto.
Ndio.
Sasa katika hao mandugu, baba yule mtoto alifariki, akabakia na mtu na ami yake.
Mhm. Ehe.
Sasa kwa tamaa, na leo hii inafanyika katika jamii yetu, kwa tamaa ya mali, yule jamaa akaona huyu ami yangu afariki, akafanyaje?
Sana. Mm.
Akamuua, kwa sababu arithi nani?
Mm.
Ami yake, kwa sababu ami yake hana mtoto, mrithi wa haki ya mali yake ni mtoto wa ndugu yake.
Mrithi mimi yake. Ndio.
Sasa na yule ami kijana akakuwa na tamaa, akaua ami yake. Kuua ami yake, akachukua maiti ya ami yake akaenda kutupa kwa sehemu ya kabila nyingine ya Bani Israeli.
Mhm.
Sasa asubuhi kufika, ikaenea kabila fulani imemuua fulani.
Mm.
Sasa unajua kabila ikipatikana hivyo, zamani vita vya kikabila hata mpaka sasa hivi zinaendelea.
Inaanza kabisa, huyu ameua.
Sasa kabila mbili ikaanza kupigana, na nabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa pale, Nabii Musa alayhi salam.
Ndio. Salama, naam.
Sasa wakakujia Nabii Musa, wewe ndo nabii wa Mwenyezi Mungu, wewe ndo unajua mambo ya Mwenyezi Mungu, hebu tuhukumu hii hukumu tutafanyaje?
Mhm.
Ni jambo ambalo ni serious, mtu ameuawa.
Mhm.
Nabii Musa anamwambia chinjeni ng'ombe. Wanamwambia atatakhidhuna huzwa, wewe unatufanya sisi, unatufanyia mzaha, mtu amekufa unatuambia tuchinje ng'ombe, tunataka kujua.
Chinje ng'ombe. Mm.
Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, mimi si katika wajinga wapumbavu, chinjeni ng'ombe.
Mm. Ndio.
Sasa ikabidi wafuate amri, lakini wakaanza kuuliza maswali mengi.
Mm.
Qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tubainishie ni ng'ombe aina gani, tubainishie ng'ombe rangi gani, sijui ng'ombe amekaa vipi.
Mm. Rangi gani?
Sasa Nabii Musa akawabainishia, innaha baqaratun safra.
Ndio. Mhm.
Sasa innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu la muhtadun.
Mhm.
Wanasema tumechanganyikiwa.
Ehe.
Wakaenda wakapata, Mwenyezi Mungu pia akajalia maskini pia apate kheri yake. Ndio anasema masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, musiba kwa wengine na kwa wengine ni faida.
Ni furaha.
Mwenyezi Mungu akajalia, kuna jamaa alikuwa maskini, alikuwa na ng'ombe mmoja.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akabadilisha yule ng'ombe akawa ni ng'ombe wa njano.
Mm. Dhahabu. Ehe.
Sasa waliambiwa wachinje ng'ombe ya njano, ng'ombe ya yellow.
Ehe.
Sasa baada ya kuchinja yule ng'ombe, wakaenda akapata. Jamaa akamwambia siwauzii ng'ombe bana. Mkitaka huyu ng'ombe nataka size ya dhahabu ya ng'ombe.
Mhm.
Yaani ile dhahabu iwe size ya hii ng'ombe alafu nawapatia.
Ndio.
Wakampa dhahabu. Yule ng'ombe akachinjwa. Nabii Musa akasema hii nyama hii ng'ombe pigeni na huyu maiti. Kapigwa na maiti. Yule maiti akaamka.
Mhm.
Akaulizwa nani amekuua, akasema huyu mtoto wake. Sasa kesi ikakwisha.
Ndio.
Vita baina ya kabila mbili kanini ikaisha.
Ikaisha.
Sasa kisheria hapo mtu akimuua mwenzake harithi, wayamna'u shakhsa min almirathi wahidatun min thalath, na anazuiliwa mtu kurithi kwa sababu tatu.
Mhm. Ndio.
Ya kwanza qatlun wa riqun, na mtu akiwa mjakazi harithi, na ikhtilafu din, watu wakitofautiana kidini, mmoja ni Muislamu mwingine si Muislamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muislamu amrithi asiyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu amrithi Muislamu.
Okay.
Sasa kwa mfano katika hali yetu ya kijamii sasa hivi utapata labda kijana ni Muislamu, wazazi si Waislamu.
Mm. Mhm.
Atafanyaje akifariki? Wazazi wanamrithi? Kisheria hafai kurithi. Sasa kama amesoma dini inatakana afanye mapema, aweke wasia.
Mhm.
Sema mimi nikifariki mama yangu apewe kitu fulani, nani ape. Na isipite theluthi moja.
Kwa hivyo kesi kama hii haiwezi kwenda kwa kadhi.
Haiwezi enda kwa kadhi.
Kwa sababu huyu si Muislamu na huyu ni Muislamu.
Kisheria asiyekuwa Muislamu amrithi Muislamu na Muislamu amrithi asiyekuwa na wakitaka kupeana wapeane kama zawadi kabla ya kifo.
Muislamu.
Sio, haitaitwa urithi, itakuwa ni nini?
Wasi.
Itakuwa ni zawadi. Lakini kisheria asiyekuwa Muislamu amrithi nani?
Amrithi siku Muislamu.
Muislamu. Sasa hizi ni vitu ambazo kwamba kisheria inatakikana ipatikane. Kisha na mtu ili arithi mwenzake pia yeye.
Kwa hivyo kidogo tu, kwa sababu mara nyingine unapata kuna utata na ile mali ambayo imeachwa.
Na
Huyu ameachiwa kidogo, huyu ameachiwa kingi na vitu kama hivyo. Inamaanisha hata kesi kama hiyo wewe utachukua tu kile ambacho umepewa.
Mmepewa ni zawadi. Kwa sababu kuna sharti za mirathi.
Ndio.
Sharti za mirathi inatakikana ipatikane kifo kwanza, mwenye kurithiwa afe hakikatan, awe amekufa au awe amepotea mpaka kadhi akahukumu huyu sasa mali yake inafaa kurithiwa.
Usimrithi mtu akiwa hai. Ehe. Ndio.
Unajua kuna ile kifo ya kihakika.
Mm.
Huyu amekufa kikweli, imethibitishwa fulani amefariki akazikwa na nini.
Mhm. Mm.
Na kuna mwingine labda ako kwenye koma, nyinyi mkasema basi huyu mzee ashaenda, mnaanza kurithi. Hapana, Na akija kuamka, sharti ya kwanza ipatikane kifo ya kikweli, ya kihakika, au hukman, ile ya kihukumu, kadhi anahukumu fulani kuisha ashafariki.
Ndio. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Alafu ya pili ipatikane mwenye kurithi. Sawa, wale wanastahiki kurithi na hawana kizuizi ambacho kwamba kinawazuia wasirithi.
Ehe.
Si tumesema vizuizi?
Mm.
Mtu akimuua mwenzake ambaye anafaa kumrithi, harithi.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Kisha ya nne ipatikane chenye kurithiwa. Sawa, kama hakuna chenye kurithiwa, hakuna urathi hapo.
Ehe.
Labda mtu hana kitu, unarithi nini?
Hakuna.
Hakuna.
Maskini aridhiwi.
Arithiwe, hana kitu.
In fact yeye ndo anafaa apewe.
Sasa yeye ndo anafaa apewe. Sasa inatakana hizo vitu zipatikane.
Naam.
Sasa tukishafanya hayo, akishaandaliwa akazikwa, deni ikalipwa, wasia ikatekelezwa,
Mhm. Mhm.
basi ndio sasa mali inagawanywa.
Ndio.
Sasa ndo tumesema wasia ni theluthi. Ndo Mwenyezi Mungu, Mtume anasema, alimwambia Saad ibn Abi Waqas, athuluthu wathuluthu kathir.
Mhm.
Ukitoa wasia utoe wasia ya ngapi?
Mhm.
Ya theluthi moja.
Ya theluthi moja.
Kisha Mtume anasema inna Allaha tasaddaqa alaykum, Mwenyezi Mungu ametolea sadaka inda wafatikum, mkifariki, bithuluthi amwalikum, kwa theluthi ya mali yenu, ziyadatan fi amalikum, ya kuzidisha amali zenu.
Okay.
Kisha baada ya hapo ndo yuksamu ma baqiya min atarika baina alwaratha hasba alkitabi wassunna walijma, kulingana na kitab na sunna na ijma.
Okay.
Naam.
Ikiwa ni dakika 47 baada ya saa 6, na hiyo ndio utangulizi msikilizaji, kujaribu kuelewa tu na ustadhi wetu ambao tuko naye hapa kuweza kutuelewesha kuhusiana na mirathi na jinsi ya kuweza kugawanya mirathi yenyewe. Nukta nyingi sana msikilizaji za kuweza kutufanya tukaweza kuelewa vizuri. Msikilizaji, kumbuka kama unataka pengine kupiga simu na kuuliza maswali, unakaribishwa papa hapa kupitia nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Nambari za arafa zikiwa ni 0783444454. Amina kutoka Isili anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema baba yetu alifariki miaka 2 iliyopita na hadi wa leo kaka zangu wamekataa kugawa mirathi. Mimi kama binti nina haki gani katika hali kama hii? Ndio swali lake ambalo ameuliza. Kumbuka kwa wale ambao wanatafuta pia kwa arafa ni 0783444454. Ameuliza Amina, je, ana haki gani katika ndugu zake ndio kusema na wameshikilia ile mali, hawataki kugawanya, miaka 2 imepita. Je, anafaa kufanyaje?
Naam. Anafaa kupeleka kesi kwa kadhi.
Ndio.
Naam, kwa sababu hii masala pia kuna makosa watu huwa wanafanya.
Mhm.
Kuna makosa ile watu wanafanya. Kwa mfano baba anasema nikifariki mali yangu isigawanywe. Sasa anasema nikifariki hakuna mali yangu igawanywe.
Mm.
Hii anaenda kinyume na kitabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mali nani inagawanywa kimirathi.
Okay. Mhm.
Akishafariki hana haki tena ya kukataliwa kugawanywa.
Mhm.
Na yeye binti kama ana ndugu basi ana portion yake katika ile fungu ya mali.
Ile mali.
Sasa inatakana apeleke kesi kwa kadhi aseme igawanywe.
Mhm. Na mara nyingi unapata mali kama hii huenda labda ni nyumba, magari na kadhalika.
No.
Wengi wanauliza ziuzwe ndio tugawanye, lakini sasa labda mzee alikuwa amesema hii shamba iwasaidie na kizazi ambacho kinakuja na kadhalika, inakuwaje?
Sawa, sio mbaya, mali inaweza baki, lakini kila mmoja ajue percentage yake.
Ehe. Okay. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Kama ni binti ajue percentage yake ni ngapi.
Ndio.
Kijana ajue percentage yake ni ngapi. Kama ni nyumba, kama ni rent, inatakana labda inatoa shilingi 20,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa sawa. Kila mmoja ajue fungu yake, huyu anapata 5,000, 10,000, elfu ngapi, kila mtu ajue katika ile mali inabaki asli, lakini kila mmoja anajua haki yake katika ile rental.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Kama hivyo hivyo, labda kama gari ni gari za kibiashara, ajue mapato yanapatikana ngapi.
Ndio.
Alafu kuna makosa watu wanafanya, wanasema baba amefariki, sasa mali yote ndugu mkubwa ashikilie.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa ni mali ya mandugu, Na yule ndugu ana mtoto wake na mke wake.
Ndio.
Sasa watoto watafikiria ile mali ni yao, ni ya baba yao, si ya ndugu zao.
Sio ndugu zao.
Sasa wanapata vita inapatikana.
Mhm.
Na Mwenyezi Mungu akaleta kadari yake, yule ndugu mkubwa afariki. Wale watoto wa ule ndugu wataleta vita kwa mashangazi zao na maami zao, waseme hii ni mali yetu.
Kwa sababu unajua ni mali yao. Mm.
Maami anasema ni mali yetu na watoto wanasema ni mali ya baba yetu.
Mhm. Ehe.
Saa zingine inaleta mkwaruzano sana.
Ndio.
Sasa inatakikana katika process ambayo kwamba inatakikana ifanyike, tumesema kulipa deni, kuandaa maiti na kutoa wasia. Alafu jambo lingine, kwanza kisheria ya nchi wafanye inaitwaje nini?
Mhm. Mhm.
Ile succession.
Ehe.
Ile wapeleke kufanya process ya succession, ndio ile mali igure kutoka kwa jina ya marehemu irudi katika jina ya wale watoto wake.
Ndio. Ndio.
Wale wanaitwa administrators.
Mhm.
Kisheria wanatakana kufanya hiyo, na hiyo inafanyika katika koti zote. Ya kadhi inafanyika na hii koti ya kawaida inafanyika.
Mhm. Mhm.
Succession. Watu wengine hawajui. Wanaanza kurithi na labda mali inabaki kwa jina ya yule baba yao.
Ila baba.
Na labda kuna mwingine, unajua watu ni wajanja. Kuna mtu anajua huyu mali ni ya fulani.
Mm.
Kule wanafanya forgery, wanabadilisha. Sasa nyinyi mnarithi kitu bure.
Mm.
Baadaye mtu mnakuja kufukuzwa kwenye shamba au kwenye nyumba, unasema nyumba ni yenu, ni ya baba yenu.
Mhm.
Na mjafanya nini? Ile succession.
Ndio.
Jambo muhimu inafaa kufanyiwa succession, alafu baada ya succession wagawe mirathi kisheria.
Okay.
Hata kama itabaki ile mali, lakini kila mmoja ajue fungu lake.
Mm. Mhm. Na hii utata unajua mara nyingi huwa inatokea.
Naam.
Wale wakasema tutauza, wale wengine wakasema wacha kwanza ikae kae na vitu kama hivyo.
Na ikikaakaa hatujui kadari ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mmoja wa wale warithi afariki, italeta shida.
Ehe.
Na labda yule mrithi ako na watoto.
Mhm. Na watoto.
Sasa hawa watoto tuwapeleka wapi? Kwa sababu watakuwa wanahitaji, wana haki yao katika mali ya mama yao au mali ya baba yao.
Ndio. Mhm.
Baba amefariki. Leo wale ndugu wanasema baba yenu amefariki, basi kuisha.
Mm. Kwa hivyo mirathi igawanywe
Sasa hii ni igawanywe ndo kabla mambo ya japa.
haijakuwa.
Unajua kuna kesi zingine zinaletwa kwa kadhi ni ya babu.
Mhm. Mhm.
Babu alifariki, alafu baba akafariki, alafu labda wajukuu ama vitukuu.
Ehe. Mm.
Sasa unaona hiyo inaleta shida kubwa sana. Na labda unaweza pata katika wale ndugu ni mmoja ndo amebaki, anasema mali yote ni yangu. Kwa sababu ndugu zake wame nini?
Amefariki.
Wamefariki. Sasa watoto wa ndugu zake wanasema wanataka mali ya babu yao.
Wanabaki hawana. Mm.
Unaona? Na ingekuwa imegawanywa, kila mmoja ako na mali yake. Sasa kila mmoja anaenda kwa laini yake, sawa? Watoto wa ndugu wanaenda kwa mali ya ndugu yao, ya baba yao. Watoto wa dada wanaenda kwa mali ya mama yao.
Na kesi kama hii inatatuliwa vipi? Kwamba kumekuja na watu ambao wanadai mali ya babu yao. Inatatuliwa vipi?
Sasa inaangaliwa kisheria nani alikufa mbele.
Mhm.
Kuna wengine pia labda amekufa mbele ya mwenzake.
Ndio. Mhm.
Kwa mfano mtoto akifa mbele ya baba yake harithi. Sawa?
Mhm.
Sasa mtoto amekufa alafu baba yake akakufa, sio ndo babu. Sasa wewe akikufa kabla ya baba yake harithi, kwa sababu maiti harithi nani?
Ndio.
Mayit.
Aweze kumrithi.
Sasa hawa watoto tuwawekaje? Hawa watoto tunaweka katika kifungu ya wasia.
Mm.
Hawarithi fungu ya mirathi, wanarithi, wanapewa wasia.
Fungu ya wasia.
Lakini sasa hii elimu watu wengi hawajui.
Mhm. Mm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha kuwa elimu ambayo kwamba itapotea ni hii ya mirathi, kama watu wajui itapotea.
Mm. Mhm.
Alafu kuna watu wataulizwa, watajibu majibu mabaya, watapoteza wao wenyewe wamepotea na watapoteza watu. Sasa ni elimu muhimu sana Muislamu anatakana kujua.
Okay. Swali la mwisho, Mariam kutoka Majengo anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, anapongeza kipindi. Alafu anasema je, anaulizaje, ngoja kidogo, swali lake limenipotea hapa. Anasema je, mjane anaweza kuendelea kuishi kwenye nyumba ya marehemu hata kama ndugu wa marehemu anamtaka atoke?
Aha, hapo kuna masala.
Mm.
Mjane ana haki katika mali ya mume wake. Si tumesema hapa mume anamrithi mke na mke anarithi nani?
Ndio. Mhm. Mke. Mme.
Mume. Yule mjane ana haki katika mali ya nani?
Ya mme.
Ya mumewe.
Mhm.
Sasa ana fungu. Kama mumewe alikuwa na watoto anarithi 1/8, kuna fungu lake pale.
Mm.
Kama mumewe hakuwa na mtoto ana robo. Sawa sawa.
Mhm.
Na kuwa kuna masala pia inaleta shida.
Sasa huyo mjane ana haki katika nyumba ya mume wake.
Mm.
Kwa sababu ni mume wake amefariki.
Amefariki.
Sasa ndugu, kwa nini wanamfukuza?
Unaweza pata labda ni mambo ya tradition. Unajua kuna wale labda pengine ulivyosema maisha ya kisasa, mtu labda amesilimu, familia bado si Waislamu, wao nao wanataka kufuata ile tamaduni zao.
Tradition. Ile tamaduni zao. Lakini
Sasa hii kadhi anatatua ama labda uende kwa mahakama ya kawaida ya huyu mke.
anatatua hii kwa sababu ni haki ya nani? Ya mke. Hata katika sheria ya kawaida pia mke ana haki, si ndio?
Mm. Ni kweli
Lakini sheria yetu ya Uislamu pia mke ana nini?
ana haki.
Ana haki. Sasa pia kuna masala nyingine.
Mhm.
Mathalan, wewe Abubakar, wewe una mke wako.
Ndio.
Wewe ukafariki, mke wako akarithi.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Na wewe na ndugu zako, si ndio?
Mm.
Mko na labda shamba yenu ama boma yenu. Sawa sawa. Yule mke arithi ndani ya boma yenu, si ndio?
Mhm. Mhm.
Anarithi mume wake. Sasa yule mke kimaumbile, kikawaida ni mke mdogo bado.
Mhm.
Akapata mume.
Mhm.
Mume akamuoa.
Mhm.
Sawa sawa.
Ndio.
Anaweza ishi na mume wake katika ile sehemu kwa sababu ni haki yake sasa. Sawa sawa.
Ehe.
Haya, kwa mfano Mwenyezi Mungu alete kadari yake, yule mke akafariki.
Mhm. Ndio.
Sasa yule mume wa pili baada yako sasa
Hiyo mali ya kwa yake.
ana haki katika mali ya mke wake.
Ya kurithi, sorry, si yake.
Sasa anarithi mke wake, anarithi.
Yeah. Ehe.
Sasa utapata ndugu zako wanamfukuza, wanakuambia ondoka bana.
Eh? Haiwezekani.
Ndio kuna wajane wengi wamedhulumiwa.
Umeolewa basi nenda. Mhm.
Kuna wengine wamefukuzwa kwa sababu mume ashafariki, anaambiwa toka.
Mhm.
Hata watoto wengine wamefukuzwa. Ni dhulma ambayo kwamba inapatikana katika jamii.
Kwanza hata inaonekana kuolewa ni aibu.
Kuolewa ni aibu. Sasa unapata wengine hata wanafanya machafu, badala afanye aolewe kisheria, anaogopa kwa sababu akiolewa ile haki ya watoto wake itapotea na haki yake mwenyewe itapotea.
Mm.
Sasa inabidi anakaa, na wengine wanafanya machafu.
Ustadh, 57 baada ya saa 6, wacha tukomee hapo msikilizaji. Pengine nukta ya mwisho tukimaliza Ustadh, kwa sekunde tu ama dakika moja hii tukimaliza tafadhali.
Nukta ya muhimu, hii elimu ni muhimu sana watu kusoma na kuitekeleza, na waulize maswali wajibiwe, na ni majukumu ya kila Muislamu kueneza elimu kama hii, kwa sababu Mtume ni elimu hatari ambayo Mtume amesema itapotea.
Ndio. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni elimu ambayo kwamba itapotea haraka, hii elimu ya mirathi.
Mhm. Mhm.
Sasa ni muhimu Waislamu kuhimizwa hii, na pia ni muhimu kwa Waislamu kujua haki yao. Kila mtu ajue haki yake, na muhimu pia mirathi igawanywe mapema, wasicheleweshe.
Ndio. Mhm. Okay. Shukran sana, shukran sana ustadhi wetu kwa kuweza kutunufaisha hapa msikilizaji.
Naam.
Mpaka sasa ikiwa ni dakika 58 baada ya saa 6 tumekuwepo na shekh wetu Sheikh Ahmad Idris ambaye ndio imam wa msikiti ya Makina, na leo hii ameweza kutufundisha na kuweza kutupapandulia vizuri sana kuhusiana na masuala yote ambayo yanahusiana na mirathi. Na kumbuka pia kipindi sawia na hiki huwa ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo kama leo labda pengine hukuweza kutegea vizuri, siku ya Jumapili unaweza kuipata kwa ukamilifu msikilizaji. Tuweze kukomea hapo msikilizaji, tutakuwa tunapokea adhan ya swala ya adhuhuri. Mimi wananiita Abubakar Juma, endelea kuwa nasi. Assalamu alaikum.